Jeshi la Polisi mkoani Geita linamshikilia mama mmoja mkazi wa kijiji cha Mwabagalu kata Buseresere wilaya ya Chato mkoani Geita, anaitwa Veronica Gabriel mwenye umri wa miaka 30 kwa tuhuma za kuwanywesha sumu ya kupulizia nyanya watoto wake watano. Sasa taarifa hii imethibitishwa na kamanda wa polisi mkoa wa Geita ambaye anaitwa Henry Mwaibambe, na amethibitisha kwamba tukio hilo limetokea na akawataja watoto ambao wamepoteza maisha, wadogo tu, yani mkubwa na miaka 12, anayefuata miaka 10, mwingine miaka 5, mwingine miaka 2 na huyo mwingine ni mwaka mmoja. Na waliofariki ni wa miaka 12 ambaye ndo anaitwa ni Jane huyo ambaye ana miaka 12 amefariki, na wa miaka 2 ndo ambao wamepoteza maisha. Lakini watoto wengine waliobaki, wa mwaka mmoja, wa miaka 5 na miaka 10, hali zao zinaendelea vizuri hospitalini, wamelazwa katika kituo cha afya cha Bwanga kwa sababu wanapatiwa matibabu. Na sababu kubwa ya mama huyo kuwapa watoto wake sumu inasemekana ni ugumu wa maisha. Ndio maana ameamua kuwapa watoto wake sumu ya kupulizia nyanya na hatimaye kupoteza maisha ya watoto wake wawili. Lakini hao watoto wengine ndio kama nilivyosema hapo, hali zao zinaendelea vizuri, wako hospitalini wanapatiwa matibabu. Ila tu jamani, hata kama ndio ugumu wa maisha ndio wanyweshe watoto sumu, kama mtu unaona kama jambo fulani huliwezi au maisha yamekuwa yako magumu kwa upande wako, si unaomba msaada? Jamani, naomba msaada. Mbona watu tu wanasaidiwa kuliko kuwapa watoto sumu ili watoto wa, yani hii ni mbaya sana ambayo imetokea huko Geita. Watu wengine wasithubutu kufanya hivyo kwa sababu inakuwa mambo kama haya hayapendezi. Kwanza ni dhambi kwa Mungu. Kikubwa tu kama unaona umekwama, mambo yamekuwa magumu, unajaribu kuzungumza na watu. Kama kuna watu wapo ambao wanaweza kukusaidia, wanakusaidia. Na mama mwenyewe ana miaka 30, sasa sijui imekuwaje mpaka kuamua kufanya hivi alivyovifanya. Ni balaa, ni mtihani kwa kweli. Usiache tu kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.